Angalia, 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 angalia.
Raise up in the mighty Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Ah, ah.
Mzee.
Oh. Ah.
Ati glove zilikuwa ready.
Ah, tena, tena, tena.
Nini?
Ah, ah, tena.
Wewe mzee.
Ah.
Anataka kuzaa.
Furaha. Niko na furaha kijana yangu.
Mm.
Jana usiku hawakukuja, hawakutembea.
Mm. Hawakukuja. Eh.
Mimi nimelala kama mtoto mdogo.
Eh.
Hata mtoto usiku tumelala vizuri.
Eh. Mmelala vizuri.
Nimelala vizuri, nimelala vizuri.
Haleluya. Eh.
Lakini kijana yangu, acha nikwambie, ndani ya maisha kuna mambo ngapi?
Mm. Mm. Matatu.
Mambo mangapi?
Matatu.
Sio kama yule mjamaa, sio kupeleka watu mbinguni, sio kupeleka watu kwa shetani.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
Mambo ni matatu.
Mm.
Kijana wangu nisikize.
Nakusikia.
Ukitaka kujua amani imenipata, nilijua nikajua kutofautisha.
Mm. Mm.
Kuna mambo ya kujitafutia, kuna mambo ya kupelekwa na kuna mambo ya kulazimishwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilipoangalia nikaona hapa kwa maisha yangu kuna mambo ya kulazimishwa.
Mm.
Nikajua shida iko wapi?
Iko hapo.
Iko hapa.
Ehe.
Nikajua sasa wacha nikae na imani, nikiamini Mungu ataniwezesha.
Mm. Ehe. Kweli.
Siku moja nitaendesha gari.
Kweli.
Uliniambia magari inapatikana mbinguni. Magari ni hapa duniani, ni hapa duniani.
Hapa hapa duniani.
Mungu anatafuta, anapitia watu baraka.
Yes. Hapa hapa.
Nilikwambia mbinguni ni kupumzika, kule tukitoka hapa ni kupumzika, hakuna mabarabara.
Mm. Mm. Kweli. Eh.
Na mimi nakwambia kijana yangu, nimepata amani sasa.
Eh. Umepata amani.
Hata nikikuja tu moyo wangu uko na amani.
Mm.
Wale watu hawakurudi, sikuwasikia.
Mhm. Mhm.
Kijana wangu, amani imenipata mimi, nimesiko sawa.
Mm. Ndio amani imekupata. Eh.
Na vile nimekuja hapa nimesikia tu uwepo, uwepo, uwepo tu, uwepo, uwepo.
Mm. Umesikia uwepo. Mm. Mm.
Ule wakati mwingine mbeleni nilikuwa nasumbuka, nikiwa wakati niongea na wewe naona nikula kichwa, unanisumbua, na mimi naona wamekaa pale, wamekaa pale waningoja.
Mm. Eh. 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 Mm.
Ni ukishaniondokea, kwa maana unasema ati nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe, wanasema hawezi kukuja.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikiwa hapa nilikuwa nasikia ni kama sitaondoka kwako.
Eh.
Sasa hawako, hawakurudi, wameenda.
Mm. Hawakurudi. Eh.
Usiku nimelala kama mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Sasa kijana, au kuniambia kumbe uko na nguvu za Mungu, kumbe ulikuwa na nguvu za Mungu kijana.
Mm. Mm. Sinakwambia. Mm. Mm.
Sasa sijui kama nitahama karibu na hapo kwako.
Mm. Itabidi hapo utanikaribia sasa.
Nitahama karibu na kwako hapo hapo hapo.
Eh.
Sasa mimi najua sasa niko na matumaini, niko na matumaini.
Mm. Uko nayo. Ehe.
Hata kama sio mbinguni nitaenda kuendeshea gari, niko na matumaini hapa hapa, nitakuwa na matumaini.
Mm. Ni hapa. Mm. Mhm.
Mimi najua nitaendeshea gari hapa, ndio hii.
Amen. Mm.
Sasa kijana, mimi nimekuja nikasikia uwepo, uwepo wa Mungu, uwepo, uwepo, uwepo uko kila mahali, uwepo kila mahali, uwepo, uwepo.
Mm. Mm. Uwepo. Nasema unasikia uwepo. Unasikia uwepo. Unajua nini ilifanyika mzee?
Ndio, niambie kijana yangu, niambie, kuna uwepo?
Kuna uwepo. Unasikia uwepo.
Eh, nasikia uwepo, nasikia uwepo, nasikia uwepo, nasikia uwepo kijana yangu, mambo imebadilika, uwepo iko, uwepo iko.
Ukweli unasikia uwepo. Mm. Hey, Mungu ni mkubwa. Unasikia tu uwepo. Acha nikwambie. Unaona hapa imeandikwa nini? The Holy Spirit, key to the kingdom.
Imeandikwa the Holy Spirit keys to the bas.
Mm.
Ndio nimekuambia, niko na amani sasa, niko na amani.
Mm. Ehe. Ehe.
Utulivu nimepata.
Ehe.
Walipojua ati kwamba nahusiana na wewe, key to the kingdom, ufalme, ufunguo.
Holy Spirit key to the eh. Mm.
Kumbe kijana uliniachia shida na ulikuwa na ufunguo wa ufalme, ulikuwa na ufunguo.
Mm. Mm.
Sasa niko na amani, niko na amani, niko na amani, niko na amani.
Sasa uko na amani. Ndio nakwambia hapa sasa, sasa hivi hata leo sitaki hata unasikia hata venye naongea tuna upole.
Ndiyo kijana, ndiyo kijana yangu, nasikia uko leo una utulivu.
Ndio nakwambia sona leo umekuja unasema ulikuwa unawaona hapa.
Nilikuwa naona hapa hawako, hawako, hawako hivi kabisa kabisa, kijana yangu kabisa.
Sasa hii hawako. Mm. Ulilala vizuri. Unajua kuna uwepo jana nimewekewa juu yako.
Oh, haleluya, haleluya!
Mm?
Ndio sasa, ndio, ndio kijana yangu, ndio, ndio, ndio,
Kuna uwepo niliwekewa juu yako. Na nikasema nikitoka pale nikasema huyu pastor, mm?
ndio, ndio,
Najua yeye ananikasirikianga akisema ako na movie kunishinda.
ndio, ndio,
Hiyo nao ni ukweli. Na nikasema kama hiyo maroho inajaribu kumfuata mali yako, hayatamfuata tena.
ndio. Haleluya, haleluya!
Hayatamfuata tena.
Nimejua sasa mambo yangu imekuwa mzuri, imekuwa mzuri.
Imekuwa sawa. Mm.
Kijana yangu nilikuambia, kijana yangu alipokufa aliniachia kama mjukuu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa niko na amani, ninajua sasa kuna mahali kanaenda.
Mm. Na nakwambia mzee, sababu ya ile upako niliekewa, niliambiwa pale nitasimama mwenye nitakuwa na yeye, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Vile mimi niko na wewe siku ya leo, hmm? Hautateseka tena.
Haleluya, haleluya! Imeisha sasa, imeisha.
Mm. Na najua wale, najua kuna wale wanatuona na wewe na kuna wale wako mahali pale, na najua huwezi jua baraka yako vinye tu umesema baraka yako inatokana na hawa wa hapa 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 duniani, na kuna wale wataguswa na kuna wale watasimama na wewe kwa sababu umeamua kusimama kama nabii wa Mungu pia wewe sasa.
Ndio, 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 watu, ndio, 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 eh, ndio, ndio.
Eh.
Nimekubali.
Mwambia ile kitu alikuwa anakuweka utoe hapa. Jana nilipatiwa ufunuo.
Ehe.
Ni nini inaendelea na hii mwili?
Ehe.
Unaona?
Ndio.
Ndio maana nakuambia
Spirit.
the Holy Spirit ki
Ehe. To the kingdom.
jana nilipatikana.
Ufalme unapatikana. Haleluya.
Hii mwili nasikia kuna vitu watu walitoa ndani yake, na hizo vitu haziko tu hapa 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 pale tuko pale.
Ndio. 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 Ehe.
Watu walitoa vitu wameenda nazo nchi mbalimbali, na hizo vitu zote lazima turudishe hapa.
Mbali mbali. Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Na hii mwili si mwili ya kawaida, unapata?
Ndio kijana yangu. Ndio. Ndio.
Huyu si mtu wa kawaida, unaona?
Ehe. Ndio.
Na pia alibakwa,
Ndio. Walifanya vituko.
Walibaka hii mwili, unaona?
Ndio.
Hii mwili walibaka kwa sababu waliiona mbeleni, wakajua.
Ndio. Ndio.
Wajua sababu gani uko hapo? Unaniletea chakula na maji.
Unaona, nasema hii mwili ilibakwa na ameanza kuimba, Mungu wangu, mbona niyapitie haya, kwa nini mimi?
Nikwambia nataka chakula na maji.
Mzee, unasikia? Hii mwili
Mungu wangu, wajua sababu kwa nini niyapitie haya?
si mwili ya kawaida. Unanipata mzee wangu?
Ndio.
Wajua
Unasikia?
Nimesikia.
sababu
Hii mwili si mwili ya kawaida.
Nimesikia.
Hata hiyo kitu inaitisha maji na chakula, kuna jambo.
Ndio. Ndio, kuna kitu.
Wale watu walibaka hii mwili walikuwa maroho.
Ndio.
Na
nataka chakula na maji.
nasikia nataka chakula na maji.
Wewe najua uko hapa.
Nasikia inajua niko hapa. Kwa sababu inajua niko hapa kwa sababu ile upako, jana niliwekewa upako.
Nataka chakula na maji.
Oh.
Kuna jamaa tulikuwa tunafanya naye kazi kitambo, Kabla sijaokoka.
Ndio. Ndio.
Hao ndio walifanya niokoke. Unaona?
Ndio.
Sasa anaitwa mkuu. Mimi nimesikia sauti
Sababu kwa nini niyapitie haya?
hiyo wimbo inahuzunisha.
Jameni. Jameni.
Inahuzunisha.
Jameni.
Mungu wangu, unajua sababu kwa nini niyapitie. Ndio nakwambia. Hey, hata nasikia huzuni sana.
Jameni.
Wewe unasikia? Wachanga kuwe kila kitu unalia, unalia. Sasa ukilia na inasema
Wajua sababu kwa nini
Ay, unasikia venye naimba na huzuni sana. Sasa mzee, nikaambiwa lazima nifanye juu chini, nijue familia yake, nijue venye hizo vitu zitatoka pale zilienda, vitu walitoa hapa.
nataka chakula na maji.
We, na hizo nini nasikia sikia. Hizo nini nasikia juu. Mungu, lakini sasa hata nashtuka. Unasikia? Sasa nikiendelea nikikuambia, nikaambiwa hii mwili hivi tu nimekuambia lazima nijue familia yake.
Mungu wangu, wajua sababu kwa nini niyapitie haya? Mungu wangu,
Unasikia?
wajua
Holy Ghost fire. In the mighty name of Jesus, we are coming before you this time. Lord, guide us in this mission.
Kwa ajili ya matendo yako. Wewe ni mwaminifu.
Guide us in this where all those things are taken from this body.
Matendo yako ni makubwa. Wewe mwenyewe umejua mambo yote Bwana unajua.
We need to bring.
Wewe Bwana ukaweze kuingilia.
Najua uko na upepo. Upepo inazunguka hapa. Ndio.
Kuna upako fulani.
Najua niko na upako fulani.
Nasikia ikizunguka mahali niko.
Nasikia upako inazunguka pale yako.
Oh,
Holy Ghost fire, oh Lord, we are coming before you. God, I know you gave me some power yesterday.
Yes, Inakuja kufika mwisho.
You led me in this. That's why I prayed for this man.
Inakuja kuonekana. Ndio kwa Mungu.
Lord, continue giving me those power and lead me in this mission.
Tupatie njia.
God, you say you will be with me in this mission.
Tuonyeshe mwangaza wako.
Lead us, Tuoneshe kabisa.
Tuonyeshe njia yote. Tuonyeshe siri zote.
Niko hapa na huyu mzee wetu Mungu Baba.
Ilianzia wapi? Ilianzia wapi?
Ameamua kurudi kwa njia zako. Tuonyeshe kabisa.
Ilikuwa tujue.
Jana amelala vizuri. Leo mapepo yalikuwa yanamsumbua yote.
Asante sana. Asante sana kwa matendo yako.
Mungu nasema tuongoze.
Asante kwa nguvu zako.
Tuongoze Mungu Baba.
Asante kwa mwelekeo wako.
Tuongoze Mungu Baba sasa.
Oh, kuja kutuonyesha.
Tuongoze kabisa.
Tuonyeshe.
Nijue kila mahali pale nitapata hizo vitu moja kwa moja.
Leta mwangaza wako. Tuondolee giza. Tuondolee giza.
Tuongoze Mungu Baba.
Tupatie njia.
Hiyo kilio yake analia Mungu Baba ishi.
Tupatie mwelekeo. Tupatie mwelekeo.
Hiyo kilio hiyo mwili ishi.
Hey.
Oh, hiyo chakula anataka pia tuweze kupata.
Asante. Asante. Wewe ni wa maajabu.
Hiyo kilio na chakula aweze kupata.
Matendo yako yanatisha.
Wewe ni
Matendo yako ni ya kushangaza.
Katika jina la Mungu.
Ni asante. Ni asante mfalme.
Chakula na maji.
Sasa hapa mzee, hii chakula na maji ndio mimi sijaielewa bado. Naomba wale wanaweza jua venye tutapatiana chakula na maji, mtuambie tafadhali, kwa sababu hii ni noma. Na kama wanasema sasa, mzee, ndio kitu nikuulize pia wewe, unaona venye ulikuwa umeambiwa ati hapa utatoa gari, hapa utatoa mali, hapa utatoa fedha zenye unataka manyumba. Ni kweli? Ndio sasa wewe ulikuwa ukikuja utoe, pia wewe ulikuwa uende ati ng'ambo. Na ukienda huko kuna watu wale wamesimama na sisi na kuna wale wameamini Mungu. Mjuu wako manchi za mbalimbali, unaona? Na hizi mapepo kufika kule, sasa wanatafuta watu. Unaona mtu kama wewe sona venye wewe ni nabii, utatoka hapa uende mpaka kule ng'ambo. Ukifika kule ng'ambo utapata ile direction vizuri ya kuwapata. Sasa zile umewapata unawamaliza, unawafunga. Ndio kitu wale hizo maroho zingine zenye umetoa kwa hii mwili zimeenda huko kote. Na sasa inafaa tufanye juu chini mpaka tuzirudishe hapa, kwa sababu niliambiwa hayo maroho,
Chakula na maji.
chakula na maji utapata,
Chakula na maji.
chakula na maji utapata, hiyo lazima upate. Sasa mzee, hapa lazima tuzidi kuweka maombi na Mungu atufu, kwa sababu venye wewe ulikuja ukalala nayo Walikuwa wanataka hivyo, unaona?
Ndio. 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 Ndio.
Wewe uone sasa kama umeikaribia, ujue njia zako
Ndio. Zimefunguka.
Na kumbe sasa ndio walikuwa wanataka sasa kukuingiza pale.
Ndio.
Mzee, sasa hata ule mtoto wako wangechukua mwenye unasema, kwa sababu unajua shetani hakunanga rahisi, Hakuna rahisi.
Ndio. Hakuna. Hakuna kijana yangu. Hakuna. Hakuna. Kwa shetani hakuna vitu ya bure. Hakuna. Hakuna. Kabisa. Umeongea.
Na sasa huyu huyu kumbaka ndo mimi inani, na watu walimbaka si binadamu, si binadamu.
Ndio. Ah ah. Shetani jameni anafanya kazi mbaya.
Watu walibaka hii mwili si binadamu, kwa sababu walishaona kitu iko hapa, na pia yeye si mtu wa kawaida, si wa kawaida.
Shetani anafanya kazi mbaya. Ndio. Sio wa kawaida. Ndio. Ndio.
Walijua venye wamemubaka wakamtupa hapa, na ni roho yake iliniona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapata?
Ndio.
Ndio ile siku nikaelekezwa. Hata nikikuja nilikuwa nasema napata nini direct call.
Ndio.
Na nikipiga hiyo namba haingii.
Ndio. Haingii.
Siku ingine nikapiga ikaanza kutetemeka.
Ndio. Ah, ah.
Kumbe ni yeye ndiye alinileta hapa. Vijana nilikuwa naambiwa hiyo yote.
Ndio.
Na nikaambiwa iko na uchungu. Ndio nasikia hiyo wimbo Mungu wangu. Ana Mungu wangu anajua sababu.
Sasa
Ni Hai ai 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 mzee.
Sasa kijana, mimi nashindwa.
Hii sasa hapa. Sasa unashindwa, utashindwa aje?
Mimi nashindwa. Kuna kitu moja kinanishangaza. Kama ingekuwa ni mashetani angeimba hiyo, angeimba hiyo, angeimba hiyo, angeimba, Angeimba.
Kweli. Kweli kabisa. Angeimba hii. Angeimba hii.
Ah.
Shetani mgani ataimba Mungu wangu unajua sababu?
Na shetani na Mungu ni maadui.
Ni maadui.
Eh. Tafanya nini? Tafanya nini? Tafanya nini? Tafanya nini?
Kitu ni maombi. Mungu atume hata Mungu ulituambia na babu.
Oh.
Ulitueleza jana.
Oh.
Shuka sasa utu direct. Utuongoze.
Tulikwambia, tukaitisha mwili, tukasema ionekane.
Tuongoze. Tuongoze. Tuongoze.
Sasa imekuja.
Ndio hiyo baba.
Ndio hiyo baba yetu.
Ndio hiyo baba.
Oh.
Sasa tuongoze.
Tuoneshe sasa.
Tuonyeshe Tuonyeshe.
Tuoneshe njia. Tuoneshe vinye tutarudisha vitu zake hapa.
Wewe ni wa maajabu. Tuonyeshe.
Tuoneshe vinye tutaipatia chakula.
Hakuna kitu ya siri kwako.
Tuoneshe vinye tutaipa maji.
Kila kitu unajua.
Yote wewe ndio unajua.
Kila kitu unajua.
Kweli Mungu Baba. Nasema tuongoze.
Njoo, njoo tushukie. Tuonyeshe njia zako.
Tuonyeshe. Mwili. Alafu umesikia kitu imesema. Imenijua niko hapa na inasikia upako inazunguka. Inaizunguka. Inajua aje na ni skeleton. Ingekuwa ya mashetani ingekuwa imepotea.
Ingekuwa imetoka.
Na ingekuwa inaimba hiyo wimbo.
Ndio. Hata wacha nikwambie kijana yangu, ingenipatia shida kingine. Wale wangeondoka, nibaki na shida yake. Nibaki na shida yake. Ikianza kunidai ati mimi ndio nilikuwa nimetumwa.
Ndio.
Mimi ndio nilikuwa nimetumwa. Kama sasa ningefanya makosa, niende nitoe hiyo vitu. Jameni, jameni, ningejipata kwa shida zaidi.
Oh, bana mimi mzee Mzee mimi nakwambia ungekuwa hapa.
Ningejipata kwa shida zaidi.
Ndio sasa.
Lakini Mungu wetu na maombi yako lisikika kijana.
Kweli.
Mbona hukuomba kutoka mwanzoni?
Sasa si wewe ndio ulikuwa unaleta kelele ati niheshimu movie. Sasa movie si ndio hizo niliheshimu.
Uliheshimu lakini nini yake ilikuwa inaongea, lakini wewe ulikuwa unajua uko na mafuta, ulikuwa unajua. Hebu nikuulize, shida yote tumeanzia, angalia sasa, angalia.
Sasa tunaanza kupata ukweli. Ukweli ndio hiyo inajileta. Ndio hiyo ukweli inajileta. Ni nini nyingine sasa mzee?
Hii mafuta yako kijana, hii anointing yako ulikuwa umewacha kwa nyumba. Ulikuwa umewacha kwa nyumba.
Niko nayo.
Na sasa mbona? Kwa nini? Kwa nini unawacha tu shida inajileta mpaka inakuja sasa? Umekuja, umetoka, umekuja na uwepo.
Nakwambia, unaona sasa mara mingi Mungu anasemanga ukiona mtu anakuwa na kichwa ngumu, muache kwanza, wacha ayapitie hayo. Saa zile atagutuka ndiye atajua. Kama venye mimi jana niliongezewa niliombea pale, si ndio?
Ndio.
Nikienda sijui hata nilifika aje hapo, nikirudi nilipata Mark na Jonte, na si, ule hata si Mark sasa, ule hata si Jonte, ni watu tofauti, wako na upako wengine.
Ndio. Ndio.
Hata wewe usijui mzee yani lazima hata wewe nikupeleke upate upako.
Kijana yangu, umesema unasema mambo ya kichwa ngumu. Hebu nisikie kama imekuwa rahisi.
Hebu tuone.
Hebu sikia kama imekuwa rahisi.
Sasa hii inakaa kama avocado imeiva.
Unasikia aje?
Imekuwa avocado imeiva.
Hiyo ni mzuri. Ngumu imetoka.
Sasa saa hii inaweza katwa katwa watu wakule na washerekee.
Ngumu imetoka.
Ndio hiyo sasa.
Hii inashangaza.
Mungu wangu, wewe wajua sababu
Kwa nini
Ayapitie hayo, si haya hayo.
Hayo.
Tena Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini
ayapitie hayo.
Hata wewe imba. Wa nini?
Ah.
Unajua sasa nasikia tu furaha tena kwa sababu nimeanza kuelewa.
Ah.
Nimekimya ama nilikusikia? Na leo isemi itaki kelele. Ambapo hiyo upako ni kali. Hiyo upako ni ya juu.
Hata kijana wangu vile ninaona itaki kusema itaki maji na chakula. Hiyo upako inashinda njaa. Inashinda njaa.
Inashinda njaa.
Inashinda njaa. Lakini afadhali ungekuja na hiyo ufunguo kutoka mbeleni. Hiyo ufunguo imefanya maajabu.
Kila kitu ni pole Ni pole pole.
Imefanya maajabu. Imefanya maajabu.
Na sasa tunaenda kujua zaidi. Mimi kwanza hao watu niliambiwa hao watu walirepu hii mwili. Lazima nitawaona moja kwa moja, moja kwa moja. Na wale walienda na hizo vitu kila mahali, tutaenda tutazichukua Na Mungu atatuongoza venye tutazileta.
Tutazichukua. Ndio.
Na tutasaidia hii mwili.
Ndio.
Na hii mwili itatuelekeza.
Ndio.
Na tutajua Naona nikisema hizo maneno ya rape. Lazima tujue. Ninasema in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Imetendeka.
In the mighty name of Jesus.
Maombi imejibiwa.
Holy Ghost.
Maombi imejibiwa.
Holy Ghost.
Maombi imeshuka.
Holy Ghost.
Sana.
Holy Ghost.
Imetoka mbali. Imeshuka.
Uwepo wa Bwana uko mahali.
Nguvu zimeshuka.
Tunasema hallelujah.
Wow. Shida zimekwisha.
Nafurahia.
Shida zimekwisha.
Niko hapo na mzee.
Anajua tuko nani wewe?
Nawaona.
Oh.
Anatuona aje?
Hiyo upako iko na nguvu.
Mwili inajua juu upako.
Muongeze upako.
Oh. Huyu si mtu wa kawaida.
Naona mko hapo na mzee wawili.
Sinakwambia si mtu wa kawaida.
Si wa kawaida.
Huyu si wa kawaida.
Ingekuwa mapepo ingekuwa hapa.
Upako yenye iko na nguvu.
Hii ingekuwa hapa.
Kuna upako iko na nguvu.
Upako iko kila mahali.
Upako iko kila mahali.
Oh, kweli.
Mungu wangu.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire.
Moto Moto ushuke.
Holy Ghost fire. Shuka moto.
Moto ushuke.
Shuka moto.
Moto ushuke.
Shuka moto wa Bwana.
Kutoka mbinguni. Ufanye ishara.
Shuka moto wa mbinguni.
Ufanye maajabu.
Ifanye mambo yako mahali hii. Shuka moto.
Hey, shida inakuja.
Shuka moto. Upako wa Bwana mahali hii.
Uwepo ushuke.
Kwa sababu wewe ndio unajua kila sababu.
Mbingu zishuke. Hey, iweze kukuja.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Iweze kukuja.
Tunataka kuona upako wako.
Oh, uwepo ukuje.
Tunataka kuona upako wako.
Unatenda maajabu.
Hii mwili Mungu Baba ulisema si mwili ya kawaida.
Unatenda nguvu.
Hii si mwili ya kawaida.
Unatenda ishara. Unatenda maajabu.
Najua utatenda maajabu.
Huu ni utisho. Huu ni utisho.
Kama inasikia upako imeshuka mahali hii, kama inajua upako imeshuka mahali hii, wacha hiyo upako yako ifanye kazi, wacha upako yako ifanye kazi.
Nguvu shuka. Nguvu shuka. Uwepo wako ushuke. Nguvu zako zishuke.
Tunasema nguvu zako Mungu Baba.
Mafuta yako teremke.
Kuna nguvu ulinipa jana, kwa sababu hii mwili tunaona si ya kawaida.
Ni nguvu
Hii mwili ni wewe Mungu Baba, ni mwamini mwana wako, na kwa ile nguvu ulinipea mzee, nataka kufanya miujiza.
Mambo makubwa Oh.
Mzee, nataka kufanya miujiza, lazima nifanye miujiza.
Fanya muujiza kijana yangu. Oh. Fanya, fanya, fanya.
Naona upepo umeanza kuwa mahali hii.
Ndio, ndio, ndio. Angalia Oh.
By the power I was given in the mighty name. I want this body to raise up. This body to raise up.
Oh.
This body to raise up. This body, Holy Ghost fire. Ah! Mzee. Umeona? Eh. Ah! Mzee. Umeona? By the power I was given, I'm commanding this body to raise up. Raise up in the mighty name. Raise up in the mighty name.
Angalia.
Raise up in the mighty name.
Angalia.
Holy Ghost fire.
Angalia.
Holy Ghost fire.
Angalia.
Holy Ghost fire.
Ah. Ah.
Nataka kuzaa.
Mzee.
Oh. Ah.
John.
Ati gloves zilikuwa ready.
Tena.
Nini?
Tena. Tena.
Wewe mzee.
Ah. Tena.
Nataka kuzaa.
Anataka kuzaa.
Ah.
Mzee wewe, mzee wewe niambie bana, anataka kuzaa nini?
Ngoja, ngoja. Mimi.
Mzee anasema tuharakishe tu anataka.
Jamani.
Mzee wewe enda uzalishe.
Naogopa.
Enda uzalishe.
Gloves hakuna.
Gloves gani? Anataka kuzaa.
Hakuna gloves. Hapana, siwezi.